Peoples. Peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu wa Kanda, Waheshimiwa viongozi wa kanda, waheshimiwa mbalimbali wa chama chetu, Chama Dume, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuweza kukutana katika siku ya leo kwa sababu ya kuja kujadili na kuambizana baadhi ya mambo kuelekea katika uchaguzi wetu wa serikali za mtaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nazungumza na katibu hapa. Pamoja na hayo yote, hawa watu ambao unawaona basi kaa ukitambua kwamba hawajatimia katika wagombea kuja wote kwa 100%. Kuna baadhi hawajafika, lakini ndio hali hii unayoiona. Kwa hiyo tuseme kwamba hii ni hatua moja mbele kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mtaa. Lakini waambie neno moja kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti. Ndugu zangu, uchaguzi ni vita. Kubali, kataa, kwa mujibu wa demokrasia yetu na chama ambacho kinachotawala mbele yetu, uchaguzi ni vita, si lele mama. Kama tutakaa na kufikiria kwamba tutapata ushindi kuwashinda CCM kupitia katika kisahani cha dhahabu, never ever, hilo jambo halipo. Kwa hiyo tujiandae kimapambano kuelekea katika uchaguzi, na hili tuliweke wazi tu, tujiandae kimapambano kuelekea katika uchaguzi huu, katika kupiga kura kwetu, katika kulinda kura zetu na kuhakikisha aliyeshinda anatangazwa. Hili ndilo jambo muhimu, na huu sio wakati tena, sio wakati wa kulalamika, kwa sababu adui tunaishindana naye ni adui ambaye hana haya na pia hana hofu ya Mwenyezi Mungu, hamuogopi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukitegemea kwamba kupitia katika uchaguzi huu tutapata huruma kwa kulalamika, sio kanda ya Pwani ambayo tunaitaraji kuweza kuitengeneza katika miaka 5 inayokuja. Sio wakati wa kulalamika, ni wakati wa kufanya action. Na katika vitu ambavyo tunaweza tukasema kwamba ikawa ni tatizo, baadhi ya watu husubiria tatizo limetokea, yuko Mbagala, yuko Kinondoni, anasubiria wakati wa tatizo limetokea, Boniface Jacob ndo atoe maelezo, kwa sababu hapo mmeibiwa kura, basi fanyeni kitu fulani. Kweli sisi hatuna akili timamu katika hilo? Hivi ikitokea kwamba mwizi kaja nyumbani kwako, kaingia kwenye 18 zako, na mwizi ana silaha anataka kukudhuru wewe, utamsubiria mjumbe wa nyumba kumi kumi au unaanza kumalizana naye kabisa? Sasa mnataka nyinyi mwambiwe nini? Mnachohitaji kuambiwa ni kitu gani? Kwa hiyo tutumie uchaguzi huu wa kidemokrasia. Ukienda kistaarabu, twende nao kistaarabu. Lakini wakiingia Bundesliga kutaka viatu, na sisi tujifunge jungu sawa sawa, tupigane viatu. Imefikia pahala mtu akikuuliza unajisikiaje, na wewe utamuuliza unaonaje. Kwa hiyo tujiandae katika hilo. Lakini ninachosema, sisi kama Chadema ni chama cha demokrasia. Sisi kama Chadema ni watu wavumilivu sana. Sisi kama Chadema ni watu ambao tunahitaji haki. Ikifikia pahala mmefanya serikali za mitaa, kura zimehesabiwa kihalali na tukaona kwamba hapa mgombea wetu ameshindwa, Tukubali kweli tumeshindwa, hiyo ndio demokrasia. Lakini ikifikia pahala tunaona kwamba tuna uhakika hapa tumeshinda na mawakala wanatuletea taarifa tumeshinda, halafu matokeo yakawa kinyume chake, tunasema kuna msemo wa Kiarabu unasema lisanul hali afsahu min lisani maqali, kwamba ulimi wa matendo ni bora zaidi kuliko ulimi wa maneno. Tubadilishe lugha kuonyesha kwamba sasa hiki kilichofanyika si sahihi. Mwenyezi Mungu atubariki sana, tuingie katika hayo. Kuna michezo mingi inayokusudiwa, si wakati wangu kuizungumza. Hii ni nafasi ya mwenyekiti wangu kuja kuzungumza kipi ambacho kimepangwa na adui, kipi ambacho kimepangwa na wapinzani wetu, na sisi kama Chadema tunaondoka na vision gani kuelekea katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kwa heshima kubwa na taadhima, napenda kukaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Boniface Jacob, uweze kuja kuzungumza na wagombea katika kanda hii ya Pwani. People, asanteni kwa kunisikiliza.
Makamanda peoples, mpo tayari? Mpo tayari? Hebu msikae kidogo nione joto lenu. Msikae kidogo tuone joto lenu. Kanyaga kanyaga wenye udongo, CCM mafisadi tena waongo. CCM mafisadi. Kanyaga kanyaga wenye udongo, CCM mafisadi tena waongo. Kanyaga kanyaga wenye udongo, CCM mafisadi tena waongo. People! Hakuna! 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 Asanteni sana. Sasa Dar es Salaam mpo tayari kweli? Dar es Salaam mpo? Kwa morali hii na mwitikio huu na umati huu wa wagombea, nimegundua kwa nini CCM wanaweweseka kukata majina na kuendelea na hujuma huko waliko. Sasa mziki kama huu CCM wanatoka wapi? Kigamboni wamejipanga, Kawe wamejipanga, Kibamba wamejipanga, Ubungo wamejipanga, Kinondoni wamejipanga, Ilala ndo usiseme, Temeke, Ukonga, yani Segerea huko ndo kabisa wanamaliza. Mbagala huko ndo hatari kabisa. Tuna kila sababu ya kuwasikitikia wenzetu na kuonea huruma. Ndugu zangu, nianze awali ya yote kwanza kuomba radhi. Tumechelewa, tulipanga tuanze saa 3, lakini sisi tulijua wagombea watakuja hapa ni wachache tu, hatukujua hesabu na umati utakuwa mkubwa. Kwa hiyo tukajikuta maandalizi ya watu wenye ukumbi huu wamezidiwa, na hapa naambiwa wengine wako chini. Kwa misingi hiyo, mtuwie radhi mimi na viongozi wenzangu wa meza kuu kwa kuchelewa kuanza kikao chetu hiki tulichopanga kuanza saa 3 mpaka saa 4. Sasa badala yake tunakianza muda huu wa saa 6:30. Asante sana. Lakini la pili, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuendelea kupigania, kutupa uhai, lakini vile vile kutupa ridhaa ya kuendelea kuongoza watu wa kanda ya Pwani na mkoa wa Dar es Salaam, mimi pamoja na viongozi wenzangu, na kwa ushirikiano mzuri kwa timu hii, na mmetoka kwenye uchaguzi. Bila shaka safari hii Dar es Salaam ina viongozi madhubuti, ndio maana tumeweza kukamilisha safu ya wagombea mitaa yote 547.